Nane tukifanya promotion yetu ya mtoko wa kibingwa. Promotion ya mtoko wa kibingwa imekuwa ni promotion ambayo kwa namna kipekee sana ina wapa burudani watumiaji wa Betika, inawapa burudani wateja wetu, inawapa burudani wapenzi wa soka, na sasa hivi tumeona kabisa kuna umuhimu mkubwa sana tuianzishe promotion hii mapema sana tukiwa tunaelekea kuanza msimu wa 2024 2025. Kwa hiyo tumeona bora tuizindue mapema ili tuweze kupata ile burudani ya kipekee kwa miezi hii ambayo itakuwa promotion hii inaendelea, watu wataweza kuenjoy, na kwa sababu tumeandaa zawadi kubwa kweli kweli katika msimu huu wa 8 wa mtoko wa kibingwa. Betika tunaendelea kujipambanua kama kampuni namba 1 ya michezo ya kubashiri hapa Tanzania. Inakuwa kampuni pekee ambayo inaaminika na Watanzania kwa kipindi chote cha misimu 7 iliyopita. Mambo ambayo tumeyafanya, Betika imefanya kuwa kampuni inayoaminika na tumewezesha zaidi ya watu 350 kuja kushuhudia mtanange wa Simba dhidi ya Yanga kupitia promotion ya mtoko wa kibingwa, na tumekuwa tukileta burudani ya kipekee kwa kila msimu. Sasa bila kupoteza muda, mnajua kabisa kwamba huu mtoko wa kibingwa ni kampeni ambayo inazilenga klabu mbili pendwa hapa Tanzania, klabu ya Simba na klabu ya Yanga. Na katika mtoko wa kibingwa kuna watu ambao Watanzania wakiwaona au wakiwasikia wanapata ile hisia ya klabu zao za Simba na Yanga. Kwa hiyo bila kupoteza muda napenda kuwakaribisha watendakazi wa mtoko wa kibingwa msimu wa 8, waje hapa sasa wawaelezee katika msimu wa 8 nini ambacho tumekiandaa katika mtoko wa kibingwa.
Ni juu ya hii kampeni ya mtoko wa kibingwa kwa msimu huu wa 8. Na sambamba na hilo, katika msimu huu wa 8 kuna baadhi ya vitu vimebadilika. Tumeboresha zaidi kwa ajili ya kukuwekea mazingira rafiki ili uweze kubashiri na kushinda vitu vingi. Miongoni mwa mabadiliko mawili ambayo tupo nayo kama Betika, kwanza ni kiwango cha kuweka pale ili kupata mzigo au kushinda. Kiwango tumeshusha tofauti na misimu iliyopita. Sasa hivi utabeti kuanzia shilingi 1000 na kwenda mbele. Utakumbuka misimu iliyopita huko fedha ilikuwa zaidi ya hapo, lakini kwa sasa unabeti kuanzia shilingi 1000 na kwenda mbele, kuanzia mechi tatu na zaidi ya hapo. Kwa hiyo odds zako ukishazikusanya pale, unasubiri matokeo yako yatakavyokuwa. Lakini eneo la pili ni eneo la ushindi ama washindi. Kwenye kampeni hii kwa ujumla wake tunahitaji takriban washindi 500 ambao watajishindia ticket kwa ajili Baraka atakuja kuelezea hapo hizo ticket itakuwaje na nini ambacho kitafuata baada ya kujishindia hizo ticket. Lakini kimsingi ni ticket ambayo bado zipo katika field ya mpira. Namna sasa ya kuweka mzigo, namna ya kubeti na Betika, unafanyaje? Utaingia katika tovuti kwa wale ambao wanatumia simu zenye kusupport hizo internet. Utaingia katika tovuti ya www.betika.co.tz. Sio? Ukishaingia pale kama nilivyokuelekeza, kuanzia shilingi 1000 utafuata maelekezo kuanzia shilingi 1000 utaweka pale huo mzigo, lakini utaanza mechi tatu na kuendelea huko mbele. Lakini kwa wale ndugu zangu ambao wanatumia simu za kawaida hizi ambazo viswaswadu kwa lugha rahisi, unaweza ukabeti kwa kubofya namba 15, utabofya namba 149 nyota 149 nyota 16 alama ya reli. Sasa tukirudi kule kule kwenye tovuti kwanza, ukishaingia kwenye kama unatumia tovuti, otherwise kama hautatumia tovuti hiyo ya www.betika.co.tz, unaweza pia ukaandika neno Betika kwenda namba 15316. Chukua simu yako unaandika neno Betika kwa herufi kubwa pale kwenda namba 15316. Nafikiri imeeleweka. Au unaweza kuingia katika menu na kupiga 1 nyota 149 nyota 16 alama ya reli. Hiyo nimerudia tena ili kuweka clarification ili mambo yawe vizuri. Nafikiri hapo nimeeleweka. Yes, kwa hiyo
Kuna mambo mazuri kweli kweli, na mimi nimekuja kuzungumza vitu vikubwa, nimekuja kuzungumza zawadi kubwa. Ukisikia milioni 100, hiyo sio pesa ya kununua machungwa makumbusho, wazee wangu. Hiyo sio pesa ya kuendea Bunju kwa shangazi. Milioni 100, mtoko wa kibingwa, kuna mgao wa shilingi za Kitanzania milioni 100, milioni 100. Na hizo ni washindi wa kila siku na kila wiki. Sasa ukizungumza milioni 100, zile 10,000 ukizipanga kutoka hapa tulipo ofisi zetu za Betika, unaweza ukafika paka Mbagala na zaidi, paka kule kunaitwa wapi kule mbele kule Vikindu, au ukafika Kisemvule.
hadi Kisemvule.
Kwa hiyo kuna milioni 100 katika mtoko mzima wa kibingwa huu msimu wa 8. Lakini la pili kubwa zaidi, tutatoa tiketi 500 za kushuhudia mechi za Simba na Yanga. Na hapa nieleweke, Simba anaweza akacheza na Azam au akacheza na Black Stars au Yanga akacheza na Kagera Sugar au akacheza na Ken Gold. Hii timu ya kwetu bana, Ken Gold.
Yes, umeacha na Mungu.
Namungo ya kwenu. Basi na Namungo pia.
Hapo sawa.
Southern Killers.
Yes, tumeenda vizuri.
Mtu kwao. Sasa hizi tiketi 500 watu wanashinda na ni tiketi za VIP. Kwa hiyo unaenda uwanjani unashinda tiketi yako unakaa VIP, na ni nyingi sana. Na hizi ni tiketi za msimu mzima wa mtoko wa kibingwa. Lakini pia humo ndani kuna dabi ya Kariakoo katika hizo tiketi 500. Na mara zote dabi ya Kariakoo ama watani wa jadi Yanga na Simba au Simba na Yanga wanacheza uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Kwa hiyo unapata tiketi unakaa VIP, sio mkululu kule. Unakaa una enjoy maisha.
Mpate mpatae. Sio mpate mpatae.
Unapata kinywaji, sio mpata mpatae. Unapata kinywaji, unaangalia boli pale akina Fernandez wanasakata kabumbu, akina Chama,
Dibra. Akina Dibra.
bana akina Okejepha, akina Dube. Yaani unatulia unamuona Dube kwa tiketi ya Bwelele kutoka Betika, si mambo ya maana kabisa hayo? Au unasemaje msemaji?
Mambo ya maana.
Mambo mazuri kabisa. Kwa hiyo hizo tiketi 500 zitapatikana katika mtoko wa kibingwa, ikiwepo Simba na Yanga dabi ya Kariakoo, lakini mechi nyingine ambazo Simba na Yanga wanacheza. Sasa kwa wale wanaobeti wako Dar es Salaam, wengine wako nje ya Dar es Salaam. Kama ukiwa mshindi katika mtoko wa kibingwa msimu wa 8, unatoka mkoani, sisi Betika hatutaki kusafiri saa 12. Shekhe, shida ya nini? Unatoka sijui Kagera kwenu bwana. Wewe mtu wa Kagera. Mpaka ufike Dar es Salaam miguu inauma imevimba.
Masaa 24.
Betika hatuna mambo hayo shekhe. Unatoka Mbeya sijui huko Umalila, unasafiri utoke Umalila upande punda. Sisi wapanda punda pale, unasogea kidogo Mbalizi, utafute gari tena zile vipanya. Sio daladala kama za Dar es Salaam, ni zile daladala za vidogo vidogo vile. Mnakuwa mmeinama na mnachungulia, tutafika kweli? Unafika mjini unachukua zako basi mdogo mdogo, huyu Iringa, huyo Morogoro, Mikumi, mara Twiga umemuona, mara amekimbia. Unafika Dar es Salaam. Sisi hatutaki hizo shida. Betika unapewa tiketi ya ndege kwenda na kurudi. Kuna watu wanaweza kukupa tiketi ya kuja tu kwa sababu wanataka kutumia, afu jambo likisha wanakula nyoya uwaoni. Betika haina hayo mambo. Unapewa go and return ticket ya ndege anchwa, unakotoka kokote unafika Dar es Salaam hapa. Lakini ukifika Dar es Salaam ulali kule ambako wanakaba.